Na babu. Uongo tu. Nenda kwa shekhe akufanyie dua, akusomee Qur'ani. Sawa? Wale waongo tu. Unaye babu yako mtu mwenyewe kakujaza makorokoro, nyingine umefunga kwa pani, mwingine kwa pala huku, mwingine umefunga kwenye nguo, mwingine umefukia. Lakini ukitizama huyo babu mwenyewe, yeye mwenyewe hana chochote. Kama anao miundombinu hiyo ingemsaidia. Kuna rafiki yangu mmoja, siku ya kuacha alikuwa anakwenda sana kwa mababu. Lakini siku ya kuacha kwa babu, siku kafunga safari kwenda kule, anafika kaambiwa babu kagongwa na nyoka. Vipi? Babu leo afanye kazi nini? Kagongwa na nyoka. Sasa babu anagongwa na nyoka. Na nyoka si anakaa naye huku huku. Akasema kweli hapa kuna uongo tu. Si angeambia wewe nyoka wewe, unijui mimi babu. Watu wacha Mungu nenda kwao. Wacha Mungu wana uwezo wa kuongea na nyoka. Anambia acha nyoka anaacha. Mara nyingi na hadithia kisa cha mmoja katika wanachuoni mcha Mungu mkubwa. Waliondoka watu walikuwa wanasikia habari kama kuna bwana mmoja mcha Mungu sana. Wakaenda mpaka huko wakamkuta. Wakafika wakati wa jioni jioni kama hivi karibu na magharibi. Basi wakaambiwa, bwana mzee yule pale mliokuja kumzuru, lakini saizi anaingia msikitini, tuswali naye magharibi. Tukishamaliza kuswali mtaongea naye, hana tabu. Na mara nyingi watu wale walikuwa hawana tabu, wageni wakati wote tu wanapokea. Basi alipoingia msikitini yule mzee, wale vijana walikuwa wanatokea mjini, mzee kaswalisha mwenyewe, hana sauti kama hizi za kina Walidi za vinanda zile. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Unaona raha eh? Arrahmanir Rahim, maliki yaumiddin. Hakuwa hivi mzee. Mzee kaingia mihrabu, Allahu akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah. Maana anafoka foka, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wale vijana kila mmoja kwa namna yake, ndani ya moyo, tumepigwa. Huyu sio, ana makhraji kabisa. Na washazoea kijana akiingia pale asome juzu nzima, anamaliza juzu yote ndo mtoto kasoma yule. Yeye kuingia tu magharibi, Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainaka al-kauthar wa salli. Shehe mwenyewe pia mvivu hata Qur'ani ya kuhifadhi. Kila mmoja kwa nafsi yake. Baada ya swala kuisha, hakuna alimwambia mwenziwe kwamba bwana huyu shehe sio, lakini walitizamana tu hivi. Mnajua mnavyotizamana hivi kwamba hamna kitu. Baada ya swala wakakutanishwa kwa mzee, bwana wageni wako wanatoka mjini. Sasa hawa wageni wangu, karibuni wanangu, habari za huko, salama? Basi karibuni. Akaitwa mtoto mmoja. Mara nyingi wazee kama hao wanalea watoto, wachukue. Haya, watafikia hapa, chakula kitatoka hapa, utawapa, mtaongea nao baadaye, lakini wapeleke wakaoge. Yule mzee anakaa shamba kama kwetu, kuoga mtoni, hamna kuoga bafuni. Kama siku hizi kila mtu analala na bafu lake ndani. Kuoga. Sasa wakaenda wala njiani wanaanza kusema, bwana huko tumekiingia cha kike, acha tuoge, lakini tukirudi tutafanyaje? Ndio tushakuja. Walivyokuwa hawana hata kujua sunna ya kuoga. Moja katika sunna za kuoga ni kuoga na nguo nyepesi, sio unaoga chuku chuku. Watu wengi siku hizi wakiingia bafuni wanaoga, unajua kuoga chuku chuku, Njunji njunji, maanake nguo zote anavua anakoga. Uwe na nguo ya kuogea nyepesi, linaweza likatokea la kutokea ukakimbia. Uislamu unasema hivyo. Miongoni mwa sunani za kuoga, uogi utupu. Kuna nguo nyepesi ya likitokea la kutokea nduki, sio unajitafuta sana nitokeje, au wewe unatoka watu wanakukimbia. Wakaingia mtoni chuku chuku, nguo zote wameziacha juu, wanajisugua. Alhamdulillah. Punde si punde wakaja simba. Kisa kinasema simba mwanamke na mumewe na watoto wao kama wanane hivi, wakakaa kule kule kwenye nguo zao. Alafu wale watoto wakawa wanarushiana zile nguo. Unajua watoto wa simba kama watoto wa paka tu, inarushwa juu, wanairukia, wanaita. Allah, msalie Mtume Muhammad. Adhabu kubwa imewapata, wameacha kuoga kwa maji ya shingo. Bwana, ilikuwa simba wana hata wasiwasi. Yule baba simba anaongea na mkewe, hamna hata haja ya kuondoka baba. Anamkuna, anafanyaje, watoto wanarushiana zile boxer.
Nyie huko msalieni Mtume.
Ha, wanawangoja wageni hawarudi. Mzee yule akawatuma vijana, bwana, wale wageni wangu vipi? Mbona usiku naingia saa 3? Itakuwa hatari. Akaenda mtoto aliowapeleka kuona ile hatari, katoka mbio yeye. Akaambia shekhe, kule kuna hatari, wataliwa wale. Vipi? Anasema kuna simba na wamekaa katika misuli na vyupi vyao, wao wako mtoni, hakuogeki, macho wamefotoa. Kama sasa mmeshindwa kuwafukuza au simba? Mmeshindwa kuwafukuza simba? Ah, ngoja niende mwenyewe. Kenda pale kawafukuza wale simba kama kuku. Esha! Simba mbio, toka! Wakakimbia. Simba akaambia, tokeni. Tokeni nyinyi. Wakatoka. Akawaambia maneno. Akawaambia, aslahtumul lisana au aslahtumul alsina fakhiftumul usuda wa aslahna alquluba fakhafatna alusudu. Wajinga nyinyi. Nyie mmechonga ndimi na mkatengeza sauti nzuri za kusomea Qur'ani, matokeo yake mmewaogopa simba. Sisi tumetengeza nyoyo zetu, simba wanatuogopa sisi.
Sallu ala rasulillah.
Anaambia wanangu, vaeni chupi zenu tukale. Wanakula wanatetemeka, sababu bwana ndio huyu huyu. Ndio huyu huyu. Sio mchezo, katuokoa. Aliwaambiaje? Aslahtumul alsina fakhiftumul usuda, mmezitengeneza ndimi mkawaogopa simba. Wa aslahna alquluba, sisi tumezitengeneza vizuri nyoyo zetu, fakhafatna alusudu, simba wakatuogopa sisi. Tengeneza moyo, kuwa mcha Mungu kweli. Yule kinyamkera atakuogopa, mshirikina atakuogopa. Umeelewa vizuri eh? Mwanga mchawi hata. Lakini ukijiachia ovyo hivi utawaogopa wakati wowote. Msalie Mtume Muhammad. Naam. Haya. Ndio hapa in ya'idu dhalimuna ba'dhuhum ba'dha, hawaahidi wenye kujidhulumu nafsi zao baadhi yao kuahidi baadhi nyingine. Maanake hawana wanachoongea kwa ahadi na kupeana maazimio, ila ghurura, isipokuwa kuongopeana tu. Inna Allaha, Mungu anaonyesha sasa uwezo wake ambao anataka kukompea. Anaambia nyie kompeeni kitu hicho, au mushirikina wenu waangalie kazi hii ya nani? Ya Allah. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda, Mungu anazizuia mbingu saba na ardhi saba, antazula, zisiondoke.
Hiyo ndo kazi ya Allah. Hizi mbingu, mbingu saba zote na ardhi saba Mwenyezi Mungu amezizuia zisianguke, zisiporomoke, zisiondoke. Wala inzalata, na kama zitaondoka, in amsakahuma, hakuna atakayeweza. In kwa maana ya ma,